Kama sio mara moja basi hata mara ya pili ama ya tatu kuwahi kuwasikia ama kuwahi kutokea msanii kulalamikia swala la uvunjifu wa hakimiliki. Sasa hili ndo ambalo nimekutana nalo pia kwenye mtandao wa Instagram kupitia page ya mwanamuziki nguli wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tunamfahamu kama MB Dogg wa Latifa enzi zile. Anyway, kupitia Instagram page zetu tunatumia Concept TV. Kama umekwisha gusa pale basi fresh zaidi. Kidude cha kengele hicho ambacho kimeandikwa subscribe ndio eneo rasmi ambalo linaweza likakuhakikishia content nyingine ambayo inafuata ikufikie kwa urahisi. Nakushukuru sana, mimi naitwa Sharp Shooter. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii MB Dogg ambaye ni legend wa game ya muziki wa Bongo Flava, kidogo kumekuwa na moto fulani ambao umekuwa unawaka toka masaa 6 yaliyopita. Na hii ni kutokana na uwasilishaji wake wa malalamiko ambayo yalalamikia swala la uvunjwaji wa hakimiliki yake. Umeona bana eh? Nitanukuu kama jinsi ambavyo ametuwasilishia mwanamuziki MB Dogg kutoka katika Instagram page yake. Posti ambayo aliposti masaa 6 aliyopita, aliandika kwamba nashukuru jicho la serikali liliona andiko langu la tarehe 15 Julai 2021 kuhusu hujuma ya uvunjwaji wa haki miliki. Maagizo ya serikali hayakuzaa matunda, ni miaka mitatu sasa. Asante katibu mkuu wa wizara kwa wakati huo Dr. Abbas, amemtagi pale. Lakini sitaacha kupambania haki zangu. Mazingira ya kufanya muziki Tanzania ni magumu sana, hasa kwa sisi tunaoitwa wakongwe. Wakati mwingine natamani hata kuhama nchi kwenda kuishi nchi jirani kama Kenya na kwingineko. Hii ni mbaya sana kwa kizazi cha sasa na kijacho pia. Alimaliza kwa kutuandikia hivyo. Nikasema isiwe kesi, nini ambacho kinaendelea? Nikajaribu kuzingatia vizuri huu haraka. Inaonekana kuna malalamiko ambayo alishawahi kuyawasilisha, ambayo pia ame screenshot pale, ameweka malalamiko hayo ambayo ilikuwa ni kuhusiana na uvunjwaji wa haki miliki ya kazi yake. Umeona bana eh? Okay, anyway, isiwe kesi. Tuendelee na posti namba 2 alafu tunaweza tukamuelewa nini ambacho anakimaanisha. Posti namba 2 caption inasomeka kama ifuatavyo, ambayo ameposti masaa 3 yaliyopita. Ameandika, Songcraft inasaidia kuwa kiini cha mafanikio kwa wasanii wa muziki kwa kila namna, ni muhimu kibiashara na binafsi pia. Wimbo ndo sehemu kuu ya fedha katika tasnia ya muziki. Nilichukia muziki kwa sababu haukunipa pesa, lakini biashara yangu madukani haikuwa mbaya, ilichangamkiwa na walaji hawakutosheka pia, ila faida walipata wao maharamia, sio mimi. Anasema kipaji kimenirudisha katika mziki kwa sababu wakati naanza muziki sikuwaza pesa. Alafu akaandika kwa herufi kubwa maneno ambayo yapo katika brackets, yani mabano. Ameandika kwamba Ziiki Media South Africa on mkwaju on behalf Nasibu Abdul Juma Isaac, nahitaji pesa zangu mlizochuma kwa miaka takriban 13, hata kama ni shilingi 100 ni haki yangu, 2010 mpaka 2023. Hicho ndo kituo ambacho alikuwa amekiweka hapo. Umeona bana kwamba 2010 hadi 2023 takriban miaka 13, anahitaji pesa za huo muda. Nikasema so kesi, mimi nisiendelee huku chini. Haya niliyosoma hapa yananitosha. Kama nayo utahitaji kuendelea zaidi, basi unaweza ukapita kwenye ukurasa wake pale alafu ukaona nini ambacho kinaendelea. So lazima hapa jamaa amewahusisha Ziiki Media pamoja na Nasibu Abdul kwamba wanahusika na swala zima la uuzaji wa kazi yake, yani swala zima la uchukuaji wa mapato wa kazi yake toka mwaka 2010 mpaka 2023. Huu ndo waraka ambao hili ndo swala kubwa ambalo analalamikia msanii MB Dogg. Kuna maoni mengi sana ambayo naona huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wakiulizana why anatajwa mtu mmoja tu, analalamikiwa mtu mmoja huyo huyo kwenye kila malalamiko ya uvunjifu wa hakimiliki, basi unakuta kuna mtu lazima anakuwa anahusishwa ama jina lake linakuwa linajirudia. Why inakuwa hivi? Watu wengi sana wanajaribu kuuliza kuhusiana na swala hilo. Anyway, kwa sababu mamlaka husika zipo, basi naamini kabisa hili swala liko linafanyiwa kazi na tayari inavyoonekana kabisa kuna hatua tayari zishaanza kutendeka. Kwa hivyo naamini hakuna kinachoshindikana. Kama wahusika waliotajwa humu ndani watakutanishwa kwa pamoja na muhusika aliyewasilisha huu waraka, basi pengine tunaweza tukapata mrejesho wa nini ambacho kimeamuliwa pengine. Na tunapenda at sometimes kama jinsi ambavyo mambo yanaanzia katika mitandao ya kijamii, tunawasilishiwa na kujulishwa kwamba kuna hiki na hiki kinaendelea, basi inakuwa vyema au itakuwa vyema zaidi pia hata katika umalizikaji wake tuweze pia kuyafahamu kwamba kama MB Dogg alikuja Insta akatueleza malalamiko yake ili kuweza kupata power, basi pia atakapokuja, atakapoisha, pia ni vizuri kuja kutuletea mrejesho kwamba bwana, hatua ilikuwa ni hii. Mimi naitwa Sharp Shooter, hii ni Concept TV, endelea kuwa nasi.